Ya Safaricom ni hasara gani inaenda? Tuulizane ukweli. Na hasara gani? Kama data inatengenezwa sana sana mahali Safaricom inatengeneza pesa sana data. Then mtu anakuambia badala tuuze share kwa 74 shillings kwa share, mtu anakuuzia kwa 34 share. Hii 40 inaendea kwa nani? Au ujiulize hii 40 ni ya nani? 40 ni ya wakora, hao wakora. So Gachagua akizungumza, mimi si mtu ya Gachagua na sisa Gachagua, but kuna vitu sensitive ambayo Gachagua akizungumza, baadhi ya wanasiasa huwa anakaa chini najiuliza. Najirumia, ziko kwenye mtandao, watu wanaulizwa ya kwamba why unauza share ya kampuni ya Safaricom na hujachukua maoni ya wananchi. Kwa sababu hiyo sio kampuni ya Ruto, ni kampuni zetu, ni share yetu kama wananchi. Then wewe unauza kwa sababu wewe ulikuwa unaitwa mkata tonga ama unaitwa na wananchi kwa nini ndio msakata tonge.
Msakatonge.
Wewe ni msakata tonge, wewe unakuja kudefend. My friend, ndugu zangu, unaona Safaricom na Kenya Pipeline na Kenya Power vitu ngapi? Tatu. Hakuna siku hizo vitu tatu itameka hasara. Kenya Power, Kenya Pipeline na mambo ya Safaricom haina hasara tafadhali. Haina hasara yoyote.
Yawa.
The reason why zinauzwa kwa sababu wapumbavu. Ya mwisho nikimalizia. Ukinunua leo hii token ya shilingi 500 unapewa 19.89 unit. Serikali ya Uhuru Kenyatta nikinunua token ya 500 napewa 32.89 unit. Nani anakuibia sasa hii? Unajua wengi wenu hamjui kwa sababu unanunua ya 50 ya 100 hujui nini inafanyika. So unanunua sasa token ya shilingi 500 unapewa 19 unit. Hizi zingine inaenda wapi? Na kwa Uhuru Kenyatta ilikuwa 32 unit. So ujiulize maswali. Then unasema we are broad base, tuko sawa. Tuko sawa na Western na Luo Nyanza, hakuna stima kwa boma zetu. Tulia nikupange bro. Wewe ni msakata tonge. Tulia bwana. Wewe ni msakata tonge my friend. Kwa sababu zile share percentage hapa nazungumza percentage iko Western na percentage iko Luo Nyanza my friend iko below 35%. Central iko over 87%. Rift Valley it is 80 something percent. Nini? Kisii 60 something percent. Connectivity power. Then huyu ananiambia sakata tonga, ananiambia kwa sababu ni mtu ya Ruto ndiye azungumzia, ndiye asaidiwe, yeye anapika. Mimi nazungumza ile takwimu ambayo tafiti imefanywa Western na Luo Nyanza.